Wa an Uthmana radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la yankihu lmuhrimu, mtu akishakuhirimia ibada ya hija haowi. La yankihu lmuhrimu, mtu akisha kutiania nawaitu lhaja wa ahramtu bihi lillahi taala, akisha kutia nia hiyo haowi, wala yunkahu, wala haolewi. Yeye hawezi kumuwakilisha mtu nioleeni huko wakati kashahirimia, na mwanamke hivyo hivyo haolewi. Wa fi riwayatin lahu wala yakhtubu, wala mtu aliyekwisha kuhirimia ibada ya hija hapeleki posa wala hapelekewi posa. Kipindi hiki ni cha yeye kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Allah tabaraka wa taala. Zada Ibn Hibban wala yukhtabu alaihi, wala haposewi. Sawa, sio tunaposema mtu aliyokwisha kuhirimia, yule aliyetia azma ya kwamba mwaka huu nataka kwenda kutekeleza ibada ya hija, labda nishalipa pesa zangu katika taasisi ya Alhuda ya Maalim Shaarani, mwaka huu nakwenda kuhiji. Huyu bado hajahirimia, eh? Tukizungumza kuhirimia, tayari ameshajiharamishia yale yanayokuwa haramu kwa mtu aliyohirimia ibada ya hija. Tayib. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala tazawaja an-nabiyyu Maimuna. Ibn Abbas anasema Bwana Mtume alimuoa Bibi Maimuna katika wake zake, wa huwa muhrimun, hali ya kuwa amehirimia ibada ya hija. Hii hadithi muttafaqun alayhi. Walimuslimin, lakini pokezi la Imamu Muslim, an Maimuna nafsiha, kutoka kwa bibi Maimuna yeye mwenyewe aliyeolewa radhiyallahu anha, anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama tazawajaha wa huwa halalun, alimuoa hali ya kuwa Bwana Mtume hajahirimia ibada ya hija. Wanawazuoni wamezungumza kuhusu hadithi hii ya Ibn Abbasi, wanasema Ibn Abbasi alikuwa hakufahamu, ndio maana yeye aliona kama kwamba Bwana Mtume ameoa hali ya kuwa ameshahirimia, lakini uhalisia na ukweli ni kwamba Bwana Mtume hakuoa wakati amehirimia. Kwa hivyo riwaya ya Ibn Abbasi haifanyiwi kazi kwa sababu wanawazuoni wanasema kuna wahamu min Ibn Abbasi radhiyallahu anhu. Qala Abu Rafi'i, Abu Rafi'i anasema kuntu, nilikuwa mimi asafir, mimi ndiyo nilikuwa mjumbe baina nabii wa Maimuna, baina ya Bwana Mtume na Bibi Maimuna, mie ndio nilikuwa mjumbe niliyopeleka posa. Kwa hivyo nataka niwaambie, fatazawajaha wa huwa halalun, Mtume alimuoa Bibi Maimuna hali ya kuwa yuko halali, wabana biha, akaingia ndani halalan, hali ya kuwa yuko hajahirimia. Wa dhakara ba'dhuhum anna alqissata mutawatira, baadhi ya wanawazuoni wanasema kisa hichi cha kuwa Mtume alioa hali ya kuwa hajahirimia, riwaya yake ni mutawatir. Kwa hivyo hiyo ndio riwaya yenye nguvu tunayoifanyia kazi, kwamba mtu akihirimia haowi, haolewi, haposi, haposewi wala hawakilishi. Jamani, mie nshahirimia ibada ya hija huku, Juma muozeshe ndugu yako.
Haiwezekani, eh? Isipokuwa mwanamke kama baba yake hataki kumuozesha mume fulani, lakini mwenyewe mwanamke kashakolea, akisikia mzee wake anakwenda hija, yeye asubiri tu, asubiri mpaka akishakwenda hija, anajua leo mwezi 8 leo watu washahirimia ibada ya hija, yeye anakwenda kwa kadhi kwenda kuolewa, kwa sababu yule mzee kule hawezi kuzuia wala hawezi kutoa idhini. Mshafahamu?